Tumekuwa tukimtafuta mtumishi huyu wa Mungu kwa kipindi kirefu tu, lakini unajua wakati wa Mungu ndio ulio mwema zaidi, na Mungu hupanga mambo katika wakati wake. So that is why it is really important kujua wakati wa Mungu, akuwezeshe kujua uko katika majira yepi. Now, I know ya kwamba this conversation is going to really bless you and especially also wewe ambaye kwa njia moja au nyingine unahisi ya kwamba ndani yako una wito wa kumtumikia Mungu katika njia ya uimbaji. And maybe you're asking yourself, how do I begin? How does it go? Ama wakati mwingine pia unajiuliza, how do I really know ya kwamba I'm called to serve the Lord, in the ministry of praise and worship. Unajipata tu uko pale ni kana kwamba unafanya guesswork na nini, na najua labda hata umekutana na mtu ambaye anakwambia kitambo nilikuwa nafikiria kwamba nitaweza kuwa mwimbaji, but along the way I realized that was not my line per se, nikachange, sijui bora niko wapi. Tulikuwa tunajiuliza, how will you know that actually Mungu amekuita uweze kumtumikia kwa njia hii ya uimbaji, okay? Na pia kando na kuitwa kuweza kumtumikia kwa njia hii ya uimbaji, utajuaje ya kwamba sasa wewe ni through maybe praise songs ama worship songs? How do you differentiate and how do you know ya kwamba whatever it is that I am doing, ninafanya something that I know is in the will of God? Now, for you to be part of this conversation, and I still know that Rachel, you're there representing upande ule mwingine wa studioni. All you need to do ni kuweza kutuma ujumbe wako kama kuna swali lolote ambalo uko nalo, na pia na kuweza na kuchangia kupitia nambari ya 0721105105, na huwa tunakueleza si mara moja na si mara mbili ya kwamba ujumbe huo unakujia ama unaingia katika njia ya WhatsApp. That is specifically for WhatsApp messages. And then ule ujumbe mwingine wa kawaida ni kupitia 22545 22545. Lakini pia wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki kupitia online through MBCI TV Facebook, ukiweka ujumbe pale mambo yanakuwa ni shwari kabisa. So hakuna lingine ambalo la kulifanya kwa sasa hivi ila kumkaribisha mtumishi wa Mungu Frank Mtakatifu. Good morning.
Asante. Morning.
Praise God.
Amen.
Yes, finally we are here.
Yeah. Finally umenipata.
Finally nimekupata. Tumepanga lakini wakati wa Mungu ndio ulio mwema zaidi.
Yes. Yeah, it's the best. It's the best.
Kwa sababu pia unajua last year because of what was happening, COVID ilikuwa imechukua mawazo ya watu sana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
So mara Nairobi tumefungiwa, mara sijui wapi.
Mm-hmm.
Kumbe Mungu naye alikuwa amejua kwamba wakati kama wa leo.
Amen. Wakati umefika.
What a coincidence ya kwamba president ana lift curfew just the other day.
Yes. Eh?
But nimeona kuna memes ambazo zinasambazwa katika mitandao ya kijamii zinasema ati ulikuwa una complain nini?
Yeah.
Sasa najua umerealize huko na kitu kufanya beyond sign.
Mm-hmm. Juu bado unaingia mapema.
Bado unalala mapema. How are you doing?
I'm doing fine.
Wow.
Nashukuru.
Yes.
Yes.
Can I give you this opportunity maybe in half a minute uweze kumsalimia mtazamaji looking at the camera, na najua kwamba pia mtazamaji wetu ataweza kufurahi sana.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Yes.
Okay, watazamaji wa MBCI. Nataka kumsalimia, naitwa Francis. Frank ni jina la usanii. Mtakatifu ni jina la usanii. So naitwa Francis Njuguna. Lakini Mtakatifu ni jina la kubandikwa kwa sababu ya huo wimbo niliimba. Yes, na wasalimu nyinyi nyote.
Okay.
Popote mna you're tuned in, welcome so much.
Amazing.
Yeah.
So tuko hapa na tunashukuru Mungu ya kwamba pia umeweza kufika ukiwa mzima buheri wa afya, na Mungu ya kwamba pia ameweza kukuhifadhi.
Mm-hmm. Amen.
Na mtazamaji wa MBCI najua amekuona si mara moja si mara mbili wakati ambapo tunacheza na nyimbo zako ambazo zimekuwa ni za kubariki sana.
Mm-hmm. Yes. Amen. Nashukuru.
Lakini kwa kwanza tu, how did you know ya kwamba kwa kweli umeitwa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji?
Mm-hmm.
How did it happen?
Okay, I think mi kwangu ilikuwa iko different kidogo kwa sababu mi hata vile watu wanasemanga ulikuwa unapenda kuimba kutoka zamani.
Aha.
Nilikuwa tu na Sunday school niliimba, lakini ukiingia kwa primary, secondary sikufanya hizo vitu.
Sunday school. Mm-hmm.
Ni ile wale watu wanaimbia kwa bafu.
Yeah.
So nilikuwa tu hivyo.
Yeah.
Lakini wakati niliingia katika sasa after giving my life to Christ,
Mm-hmm.
in fact sikuwa napenda nyimbo za worship. Kwa sababu unajua ulikuwa kabla uokoke ulikuwa unasikiza nyimbo different.
Yeah.
Ulikuwa unasikia nyimbo za rap, hip hop, unaona?
Yes.
So kuingia katika wokovu nikasikia nikaa tempo imeenda chini sana.
Yeah, ni nini hawa?
So sikuwa na connect, lakini ile kujuana na Mungu unakuja kujua, oh, hapa kuna nguvu, kuna satisfaction fulani. So mi uimbaji wangu ilikuja, haikuwa planned. Juu sikuwa nafikiria ninaweza, because problem yangu ilikuwa aibu.
Shyness.
Shy in front of people.
Shyness ndio ilikuwa inanifungia until siwezi realize my gift. So hata nikiwa kwa kanisa nasikia watu wanasema, "Praise team, kujeni muimbe."
Allah.
Ninaona kuna gap hapa, watu wanaimba vibaya. Na najua naweza imba kwa sababu, lakini kusimama pale mbele ndio shida.
Lakini
Yes. So mi nasema hapo ndio nilianza nikapushiwa kidogo, nikajipata na lead worship. Then I think Mungu huwa anaongea kupitia watu. So hao ndio walikuwa wanasema, anytime ukisikia watu wanasema, "You have blessed me when you are leading worship. You have blessed me." So you have to note hizo ni vitu si ati wanaongea kwa kimwili. Kuna wao wanaweza ongea kwa kimwili, lakini wana need ku take advantage kujua hapa ni Mungu anaongea.
Yeah. There are those in the spirit.
Yes.
They can see just more than just you singing there.
Yes. Yes. Hapo ndio nilikuja sasa nikapata nina grace when I lead worship and praising.
Yeah.
So unajua unajuanga sasa kuna utofauti kidogo.
Yes.
So hapo I think hapo ndio nika notice I can do praise and worship. Though ili take time kwa sababu ya hiyo shida ya shyness. Kwa sababu nilikuja kuanza kuimba saa ile nimeoa. Na unasikia niliokoka nikiwa kijana.
What?
Nimepotea huko kote, nimekataa. So ile strength yangu ilikuwa katika kwa praise team tu. Hao watu wa kanisa, watu wa 100, wacha hao wanione. Sitaki mataifa wanione juu how can I respond? Sikuwa nataka hiyo mambo. In fact sikuwa na Yeah.
So you had fear as well? Why now?
I think sijui ni nini.
What?
I think ni character because bado mi si mtu sana sana wa kuongea sana. Siko hivyo. Yeah, hata kwa kupost unajipata si post sana kwa sababu sijui. I think ni vile, yeah, I think so, I think because mi nimelelewa wa mwisho kwetu.
You're not an Oh, you're the last born?
I'm the last born, the 12th born.
Hello.
Kale kadogo kaliwachwa, ule second last alikuwa na 14 years. So mi nimepata pahali ninaambiwa, wewe mtoto, wewe mtoto, unajua? So umegrow ukiwa submissive until unasahau zingine si submission.
Yes. Yeah.
Zingine ni you don't have a right. Yeah.
And then now, at what point did it reach ukasema now, I have to do this.
Yeah.
And now I think this is what I'm going to do, or I do it anyway.
Yeah. Yeah, in 2012 nilikuwa tu na lead in our worship team, naimbisha, sina issue.
Yeah.
Then my wife ndiye alianza kuniambia, wewe unaweza ukitoa tu song moja wewe, I think unaweza do better. Then nilikuwa tunapigana na yeye. Mahubiri moja tu ndio ilinibadilisha. There was a time nilikuwa na watch TV.
Yeah.
Sikumbuki huyo mhubiri ni alikuwa mgani. Akaongea about the talents.
The talents.
The talents. Hiyo ilikuwa ni kama inani attack. Sababu akasema watu, kuna mmoja alikuwa na 5 talents. Alizifanyisha kazi. Lakini ule anakuwa na kamoja ako ndio ana shida. Kwa sababu huyu mmoja ndiye anaficha. Hata huyu watano hafichi, anazitumia zote. Mimi nikajua the only gift I have is singing. Lakini hiyo bado naifichanga.
Umeificha.
Ninaificha until sitaki watu waone.
Yes.
Na akasema if you don't use that gift, Mungu anaichukua anapatia mwingine. So nikajua kuna transfer of gifts.
Oh my God.
Nikajua hapa lazima nifanye kitu. That's how I started to sing.
Yeah.
Nilisukumwa na neno.
Like that. Now you went to the studio and
Yes, I went to the studio, nikafanya only one song. Kwa sababu nasikia bado sitaki kuingia. Ni ile tu nasikia hiyo Mungu amesema kitu, let me do.
Yeah. Let me just do it.
Nikafanya one audio and one video.
What was the song?
Ilikuwa inaitwa what? Nina nyimbo nyingi. Huu wimbo ilikuwa inaitwa nini?
Do you remember the chorus?
Ilikuwa ni kama zouk. Juu sikuwa najielewa niko supposed kuimba style gani. Ilikuwa ni kama zouk. Ilikuwa inaitwa Msaada, no? And Msaada Wangu. Yes, Msaada Wangu.
Yeah.
Yes.
So that was your very first time you recorded.
My first video and audio.
Na ilipotoka, how was it? How was it received?
By the grace of God, nina duka hapa town. Hata sijagonga one week. Only one week. Sijui muziki napelekwa wapi, sijui anything. Kwa sababu mimi nilisema nitatoa tu wimbo. Then siku moja nimekaa tu, client akakuja amevaa tu hivyo t-shirt, lakini kuna logo ya hapo ya TV station fulani. Nikamuuliza, unafanya huku? Akaniambia, "Eh, nafanya huku. Nina muziki hapa na sijui vile naweza peleka." Akaniambia, una CD? Na ukweli nilikuwa na ka CD hapo nimeweka. Akaniambia nipatie. Akaenda. Akanipigia akaniambia hii muziki I think ni mzuri.
Ai.
Uangalie, ilikuwa on Saturday. Akaniambia kesho saa 4 watch.
Utachezwa.
Ndugu yangu sikuenda church.
Yeah, Allah.
Lazima ningoje. Afadhali nichelewe.
Yeah.
So by the grace of God huyu jamaa sijui alinipendea ni alicheza. Akacheza. Sasa watu wakaanza kusema, "Hey, asi uniuzie CD." So sikuwa najua mambo ya CD. So hapo ndio CD ilikuja nikashindwa, ah, kwani kuna kuwa na CD tena? So ndio CD ikue lazima uimbe nyimbo ngapi?
Aiya.
9 ama 6. So umeingia kwa ministry by force.
Yes. Upende usipende.
Nikaandika nyimbo. Hapo ndio niliandika wimbo na ilikuwa tu mbio mbio kwa sababu naangalia speed ya watu pia. Nikaandika wimbo unaitwa Ni Juu Yako Bwana Ninaishi. Muziki watu wanaijua, Nyosha Mkono Wako.
This ni juu yako Bwana naishi. How does it go, the chorus?
Umenilinda na kunihifadhi, fadhili zako za milele, ni juu yako Bwana ninaishi. Pokea sifa zote na utukufu.
Na hiyo tunafanya under pressure na speed.
Under pressure Na speed. Ikaomba wimbo mwingine hapo tu hapo ndani. Nyosha mkono wako wa rehema, niguze nipone. So hiyo CD ya kwanza, kwa sababu unajua ukianza CD ya kwanza ujui style, yani ujui party uko supposed kuimba nini. So naimba praise song, kapiga praise song, kapiga zouk, karibu nipige reggae. Lakini unajua sasa una mix. So later ndio nikakuja kunotice watu wamerespond in worship.
Wow.
Nikakuja kujua mi nasemanga the voice of people kwa watu is the voice of God.
Mungu anaongea tu.
Ukiangalia kwa umbali, it's the voice of God. So hapo ndio nilikuja kunotice my root is in worship.
Ni hii.
Yes.
And that's how you started, you know.
Yes.
And then there's this song, it's good before now we go to like, looking at now worship songs in general. Kuna huu wimbo Mtakatifu, Mtakatifu.
Yeah.
When you were writing that song, because, after that song was released, we know ya kwamba ulikuwa accepted across not only in Kenya but even outside this country.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Okay, how did you write that song? How did you come up with that song?
The truth is this. Watu wengi wanafikirianga labda walikuwa wananiambia, oh, hii wimbo ulitoka mlimani. Wewe ulikuwa umekaa mlimani ukatoa hii wimbo. Nikamwambia hapana. In fact, it was the simplest song niliandika.
Really?
Yes. Because the second album, hiyo ndio wimbo ilikuwa ya kwanza. Tena nimemaliza album nzima. So nikasema acha tu nifanye kasong kamoja tena. Nikatoa Mtakatifu. And that song was niliandika tu very fast. Because I think that's the key of ministry. You sing what is in you. Yeah, utoange maneno mbali. Unatoanga what already you have fed yourself in. Kama umekuwa ukisoma neno, unatoanga tu neno.
Yes.
Kama umekuwa ukichat sana, utapata hata kwa worship unajaribu kutoa kitu ka like, like, hashtag.
Yeah.
Unaona tu vitu, utatoa tu vitu kaa uto. Kwa sababu that's what you have been feeding out of the abundance, the mouth speaks.
Because it's from the abundance of the heart that the mouth speaketh. Okay.
So hapo ndio nilipata hiyo wimbo. Nikajipata tu every time nikienda kuomba. Ilikuwa simple, ndio watu wanasema that was me. Nikienda kuomba nilikuwa nasema God, sitaabudu Mungu mwingine. No, ilikuwa tu na kitu narudia.
Yeah.
So nilienda tu nikarudia the same thing. Kwangu it was so simple. Hata sikuwa nafikiria anything that song can happen, anything.
Oh my. Yeah.
Later ndio naona, ai, muziki imeenda, niko what is happening?
And everywhere in each and every church watu wanauimba.
Yes.
Did it kind of shock you?
Yes. Yeah, very, kwa sababu unaona kuna zile nyimbo unakaanga chini una study unasema nitaandika hivi.
Yeah.
Zina utofauti na zile nyimbo ambazo wewe umetoa kutoka kilindini kwa out of your abundance. Yes.
Zile za kukaa chini na kupanga vina vipelekane, kama inaisha na Yesu, kila kitu hapo itakuwa u.
Unapanga, unapanga, unapanga. Yes. Yes.
Yeah, u.
Yeah.
Kando na ile ingine sasa yenye unasikia it's just worship coming deep within your heart.
Yeah. Yeah. That's the key. That's the key in ministry. Hapo ndio hivyo ndio nilikuja kujua.
Yeah.
Because ukiangalia mtu kama David, David had a gift of ministry, playing instruments, but he still had a gift of being a psalmist. Kwa sababu nilikuja kujua a psalmist is not a gift that unapeangwa tu na Mungu. A gift of ministry of music, Mungu anakupeanga hata ukiwa mdogo. Unakujanga tu ukisharpen.
Unasoma neno la Mungu unakuja ukisharpen kwa sababu sauti bado iko kutoka ukiwa mdogo.
Yes.
Lakini to be a psalmist utokangi nao huko chini.
Wow.
A psalmist is you that you work on it by reading the word of God.
You got a role to play.
Because huwezi andika kitu ambao huijui.
Yes, true.
Lazima ukue kama unajua neno, unatoa neno.
Yes.
That's how a psalmist ana operate. So the more you read the word of God, the more you become a psalmist.
Yes.
You don't struggle in writing songs. Kuna nyimbo katika hii time ya COVID nilipatiwa studio, wananiambia kuja kuja uimbe song. Nikamwambia mimi sina wimbo. Ananiambia just come utengeneze chorus. Nikaenda nikashika tu mic, nikamaliza wimbo. I sang what was in me. Huu wimbo unaitwa Hakuna.
Chorus, how does it go?
Naenda je, kuna Mungu mwingine ajuae majina ya nyota? Je, kuna Mungu mwingine ajuae hesabu za nywele zangu? Je, kuna Mungu mwingine? Una need kujua the language of the word, the language of the Bible, the language of that kingdom.
Oh my God.
That kingdom haina democracy.
Allah.
Ati mimi leo naweza muita bazu, naweza muita nini? Haina democracy.
Okay.
Ah ah. The king is sovereign. Na rules za huko zina follow. Whatever he has said is settled.
Haiya.
Huwa change. Leo utasema No, lazima uende with the language of that kingdom.
You cannot just address him the way you feel like. Buda boss ulinifia pale kwenye cross.
Yes. Unajua, ukiangalia kama madhehebu zingine, ni vile sitaki kumention, kuna vile their ways of worship zimekuwa tu the ways zilikuwa they don't change.
Oh my. Yes. Since those days. Yes.
Sisi huo ndio tuna change, ati tunashika vijana. No, vijana watabaki kuwa vijana, wacha wakiingia wapate the kingdom.
Huh.
Huwa tuna address hivi.
Haya.
Nikianza nilikuwa kwa kwaya, nikiwa kijana nilikuwa naimba, napiga rap song.
Yeah, tulikuwa na yeye in the same WhatsApp group.
Na those rap songs zilikuwa neno.
Gospel rap songs.
Yeah.
Yes.
Hakuna pahali unacheza na nini, wachilia neno, because the word of God is life. Watu wajui. Word of God is life. Upige ikiwa reggae, upige ikiwa rap, upige ikiwa ni Lingala, neno la Mungu likienda tu vile lilikuwa, linaponya.
The original word.
Yes. Yes. Nasemanga we echo what already God has already said.
Yes.
We don't change what he has said. We echo what No.
We don't come up with our own thinking now. Like now we are introducing God to another language we have invented, and we're telling him now, we'll be addressing you this way from now henceforth.
No. Yes. Yeah.
You know, you'll be ready to receive it.
No. Ah, hatubadilishi because the language ile ilikuwa, it's sovereign and inaonyesha respect. Nakumwambia, "Lord, I adore you," na kuheshimu. Sasa unajua ukimwambia Buda, ni cheki, ni cheki, unaona unakaa ni kama you don't kuna maneno ya uzito ya kuoneshana, hata mtu akisikiza atasema, "Huyu jamaa anaimbia nani?
Manze jo. Yes.
Anafikiri huyo ni baba yake ama ni nani?"
Yes.
So anytime mi nasemanga, because I encourage people to do rap songs, any kind of song, but the chunga the address, how you address God.
Yes, please. Yeah.
Yes.
And of course you have heard others, being said ya kwamba they are singing these songs because they want to hit, wakuwe hit, wakuwe maceleb na nini. When you started now like, I want to sing because I have heard the confirmation of God through people, kama vile ambavyo wamesema. And you went to the studio and you recorded your first song, na ukaanza kuona kwamba huo wimbo una upako wa aina yake from God because you are singing the word of God as you have put it.
Yes.
What was your original intention? Because also motive matters a lot, in everything that we do here on earth.
Yeah. Yeah.
When you went to the studio and you started saying, I'll be Francis. Ulisema unaitwa Francis, the original, yeah, and I want to serve the Lord.
Yeah. Name.
What was your real intent? Was it about to become a celeb and you get known and all this, na kasape, kapesa, wacha niweke venye, yeah.
Yeah. My intention from the beginning, ya kwanza haikuwa kujulikana kwa sababu shyness ilikuwa inanisumbua.
Ulikuwa umekataa hata.
So hiyo hata nikipata muziki yangu ilikuwa inachezwa kwa TV nastuka. Sasa nasema sasa watu watanijua. No, I think ni vile mtu ameumbwa. Kuna watu wanapush, wanataka kujulikana, mimi najikwanga back. Sitaki sana kuonekana sana. And the first thing ili happen before nianze uimbaji, niliambia my pastor, mchungaji, nataka kuingia into ministry of recording.
Yes, please.
Aliniuliza one thing, who do you want to be or what do you want to become after singing this song, or which musician unaweza penda kuwa kama yeye? Unajua ni vizuri kukua, kuna mtu unaangalia unasema, "I want to be like this man."
Ah, okay.
Yes, akaniuliza, nilimwambia ni Chibalonza. Na wakati Chibalonza alikuwa amekufa.
Angela marehemu. Yes.
Akaniuliza aje, what is the secret? Ni nini Chibalonza anafanya saizi ati tukifanya saizi tuseme mziki yangu na yake tuivotie mziki yake bado unapata watu wana vote na hata probably inanishinda. What is the secret? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia, because she sang the word of God. You want to be like her? Sing the word. Na ukiimba neno, you don't hit. Au hitingi hivyo watu wanafikiria. You don't. But the word remains, because the word of God remains. Yani all things shall pass away, but my word remains. So when you sing the word of God, it's like umeiweka preservative.
Hey.
Ni kama umeiweka preservative. A song unaiweka preservative for sustaining or going even 200 years.
It will never, ever go out of fashion.
It will never, because it's the word of God.
It is the word of God.
Na neno lake kama liishangi, so sing that preservative. Iweke hapo ndani. So it doesn't change ati kuona leo ijahit, kesho ijahit, one year ijahit.
No.
No. That song, trust me, watoto wa watoto wako watakuwa wakiimba.
Because the word of God is life.
Yes.
So that particular song ambayo iko based on the word of God, utabaki wimbo even long after you are gone. Because right now, actually.
And that secret niliambiwa na nani pia, naitwa Paul Mwai. Paul Mwai aliniambia, "Oh, nimeona umeanza kuimba worship, eh? Worship, you don't hit. So kama unataka kuhit, choose another thing.
Pole.
But worship hauta hit vile unafikiria." Because worship, aliniambia worship ni kama mbegu. Inaendaga chini, inatengeneza, ni kama mti, inatengeneza roots. Inaweza chukua hata 3 months, 6 months. Unajua the first time ukisikia worship song, unasemanga, "Ah, ka song ni kazuri." Kwa sababu umesikia na mawazo. Ya pili yanakuja mawazo, anaanza kuunderstand kidogo nini amesema. Ya pili inaingia kwa spirit, unasema, "Oh my God, eh?" Mara ya tatu uko kwa shida, unakumbuka the word of God.
You're like, "What a revelation."
What a revelation. Ndio later ndio unakuja, "Oh, what a revelation."
Oh my God.
So mtu anaishika. Akishika anasema, "This is my song." Then ananiambia kakitokea kidogo hivi huwa akarudi chini, kakakufi kwa sababu mizizi
Imeenda chini sana na imekita mizizi kule.
Ananiambia sasa kutoka hapo ni kushoot.
Haiya.
So it doesn't hit like that vile unafikiria. It takes time. Yes.
So with the motive of hitting, you get it wrong.
Ah, hiyo lazima uondoe hapo.
All together.
Yes.
Now, I like what you're saying because it's an eye opener also to our dear viewer. Now you went to the studio and then, sasa umeimba na neema ya Mungu hii imekupa na kibali na nyimbo zimeanza kuminister kwa watu. Now I want us to come to the lifestyle of this person. Nimeamua kwamba I want to be serving God with this gift that he gave me because ni yeye alikupea. Now, how will be my lifestyle be? How am I supposed to live to make sure kwamba that which that God deposited in me remains to be relevant? Isifike mahali pale ambapo ndio nimebaki na sauti nzuri. Even sometimes I can even quote the scriptures. But mtu akikusikia anasikia there is something that is not really adding up.
Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu.
Pokea.
Pokea sifa na utukufu na heshima. Bwana, pokea sifa na utukufu na heshima, Bwana.
Hallelujah.
Tuko naye Frank Mtakatifu, mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo unatazama kwenye kiwambo cha runinga yako, tukizungumza kuhusiana na kipaji hiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu cha kumtumikia kwa njia ya uimbaji. Lakini tulisema ya kwamba kabla tupate huo wimbo, ya kwamba tutaweza kuja na tuzungumze kuhusiana na the lifestyle of yule ambaye Mungu amempa kipaji hiki cha kuweza kumtumikia kwa njia ya uimbaji. Lakini before then, Frank, niruhusu niweze kuangalia baadhi ya jumbe ambazo zinaingia hapa kwa sababu ni nyingi sana. Anasema, "Hello Team Raushwa, napenda nyimbo zake mtumishi Frank, he really does songs with amazing messages. I'm enjoying the show." Anasema good morning.
Morning.
And then kuna mwingine ambaye anasema, "Good morning Kamiti, a pleasure to have the man of God Frank, always blessed by the song Mtakatifu. For sure it contains the word in it and has the real worship rhythm in it. One question please, how can one realize their potential mostly ikifikia ni masuala ya muziki, because I find myself worshiping at times mostly if I read the word. Have a blessed graceful weekend all. Eliza kutoka Embu." I know that is one question that tutakuwa tunarejelea hapo baadaye. Mwingine hapa anasema ya kwamba, "Praise God, only God and I know how Mtakatifu blesses me. I can sing this song Mtakatifu mwanzo hadi mwisho. He is blessed and anointed of God." Anasema hashtag Onkoba kutoka Embakasi Pipeline, rauka, changamka, barikiwa. Thank you so much. May the Almighty God bless you. Mwingine hapa anasema, "Hi team, praise God. Kipindi hiki kinanibariki sana. Watching from Kitengela and I'm being blessed by the journey of Frank. His songs always bless me." Anasema anaitwa Grace. Thank you so much, Grace. Mwingine anasema, "Question to the guest, how do you build your voice?
Thank you, Grace.
I love your music. Okusi kutoka Eldoret, the home of champions." Tutakuwa tunakuja kuangalia hilo swali lako pia katika muda usiokuwa mrefu. Then kuna huyu ambaye anasema, "Praise God Kamiti and Frank. Uliza Frank, saa mi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nimeandika nyimbo zaidi ya 400. Ala, na sijui nianze wapi juu ya capital." Anasema pia sina backup, kuna support huwa inapatikana kwa njia gani? Anasema ya kwamba anaitwa Florence. Then kuna huyu ambaye anasema, "Good morning Kamiti, you are always a blessing to us. I'd like to know how did Frank grow in music?" Okay, we are coming there. Yani alipotoa wimbo alianza kwenda wapi? 'Cause I'm also a singer na nimerecord but sijui where to minister. So wacha kwanza niachie hapo because of those questions. Na kuna mwingine anaona ako na shida na IEBC. Hai, hai, mbona IEBC hawakubali transfer sahi? I believe kesho ndani ya kipindi cha kina David King and Laura Nell kwa radio, kipindi ambacho kinaitwa SNS, they'll be having IEBC with them, and I know ya kwamba they will also be able to answer your question, because also your question is valid. Is only that right now tutazungumza kuhusiana na mambo ambayo yanahusiana na uimbaji. Ukiona nikiinama, kuna vitu ambavyo navifanya hapa. Now, before even we address these specific questions, because I know we'll come back to that. Your lifestyle kama mtu ambaye Mungu amempa, you know, hii talanta ya uimbaji. How is it? How does one, you know, conduct themselves? Yes.
Okay. I think ya kwanza ni vizuri kujua, there is this verse that says, "You will be hated because of me. The world will hate you." So ni vizuri kujua dunia haitaku accept because of singing worship songs. Because hizo ni za dunia ingine. This is not for them.
Yeah. This is not our home.
Yes. So wewe ya kwanza, wewe ni kioo. Ama you are, in fact, for people even to love what you do.
Yes.
Wakikuangalia na lazima waangalie waseme, "Kuna kitu naweza penda kwa huyu jamaa." And na siongei kuhusu vile unakaa, the way you treat people, the way you talk, the way if you call me, vile nitakuanswer. Nikifika pahali nitakuwa ni kama nina pride because mi nasemanga kujulikana kwangu, it's not by effort. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka kujitukuza for his own glory.
Yes.
Akakutumia because you are just a vessel. Akakutumia userve watu. So glory iko supposed kuwa kwake, si kwako. So I'm just a vessel. That's the first key, kujielewa. I'm just a vessel.
Yes.
So hakuna vile naweza fika pahali nikuwe ni kama mimi ndio.
So I shouldn't be the one receiving attention.
Yes.
Attention should be focused, you know.
That's why I don't struggle na kukua lazima ni trend. I don't care. Because the word of God, Si neno la Mungu ndio linafanya kazi.
Oh my God.
Eh? Wacha God a trend. I'm just a vessel. For example, if right now unikuja uniserve hapa na chai. Nimekuserve ama uniserve nikunywe chai. A normal person atakwambia asanti.
Yes.
Ataambia kikombe asanti.
Yeah. Yo.
Ukweli?
Oh, asante sana kikombe.
Asanti kwa kikombe.
Oh, God bless you.
Wewe utasikia aje? Huyu jamaa ni uko normal wewe. You know, una praise kikombe instead uni praise. So for lack of words, we are just those like kama hiyo kikombe.
Oh my.
Ni God amekutumia for his own glory.
So yeye
Wacha yeye achukue utukufu. Mimi sitaki kuwa ati niko juu ya anyone.
Yeah.
So that if you know God, you are just a vessel. Kuna lifestyle huwezi complicate.
Aha.
Yes.
Kuna mambo ambayo hutayafanya.
Kuna mambo zingine tu zita disappear.
Kuna deals hawezi ingia hata wakikujaribu kwa njia gani.
Kuna deals haziwezi ingia. Yes. Yeah.
Okay. So that's about the lifestyle ya mwimbaji. And of course pia tumeona kama vile ambavyo umetaja hapo, and I think that that one is also very key, pride. Na unapata ya kwamba not only in music, katika mambo mengi, even in our different professions, unapata ya kwamba Mungu, kuna mtu ambaye amepewa kibali, lakini huyu mtu anafika na mahali anakosa revelation ya kwamba hicho kibali ambacho umepewa, kuna yule ambaye anafaa kuonekana, si wewe. And then now people start walking in pride. Even the way they used to relate with people, it changes all of a sudden. Maybe if you can just stress that a little bit, the cost of pride in someone's life.
Yeah. Cost ya kwanza, pride, unajua ya kwanza, hiyo, that's the way to go down.
Yes.
Ukipata tu na pride, wewe jua tu wewe unaanza kwenda chini tu.
You like it or not. Yeah.
Because God, utafika nikaa pale nani alisema, "Oh God, I'm the only servant. I'm the only servant, nichukue sasa God, Mungu akamwambia, "No, niko na 10,000." So anytime una feel your pride, unakuwa proud because my song imehit.
Umefika.
Trust you me, kuna 10 over, hiyo ilikuwa zamani 10,000. We have billions of people.
Yes.
God anaweza tumia any time.
Wamesimama.
Wamesimama na hawajashake.
Yeah. Oh my.
So in that knowledge, unajua hapa, for me to maintain to be in this ministry, wacha nitulie. Wacha nisikuwe na pride. Yes.
And also we have seen others who are singing leo saa 4 ametoa wimbo wa gospel.
Yeah.
Kesho asubuhi anaimba wimbo mwingine.
Yes.
And then they are blaming the, as they call it, the gospel industry.
Yeah.
It's rotten. You didn't show me love. So because of that, I decided to go huko kwingine nilienda nikapokelewa.
Yeah.
By the way, how is that?
Because kama vile tulisema, this tuliokoka tukaingia in the kingdom ambayo ina principle, anakutumia for his own glory.
Yeah.
In the world unaimba, unakuwa accepted kwa sababu ni pande hiyo. So hakuna vile in this kingdom unafikiria watu watakupenda na uhit haraka hivyo.
Don't expect that.
No, don't expect. We just worship God.
Yeah.
Just worship, sing songs of worship.
Yeah.
Usi expect ati vitu kubwa zi happen kwa sababu utakuwa disappointed.
Yes.
Kama unataka kuingia hapo ndio upate ya pesa haraka, you will be disappointed.
Na utarudi nyuma hata haraka sana.
Utakuwa disappointed.
And have you ever gone to a place or you met people and sometimes now they are telling you, in the process of telling you how you bless them, and then you feel it's like now these people
Yeah.
it's like they are adoring you kuliko.
It happens a lot. It happens a lot.
How do you deal with that now? Or you're just there smiling and oh yeah.
Eh? Kuna vile tu mimi naambia, no, ni vizuri kujifunza hata tone, eh? Because life and death is in your tongue. If for example nikwambie, you're looking good, oh, umetu bless maze, umetu bless every time, eh? Unasema thank you. Thank you inakuanga ni kama ukisema thank you unasikia vizuri. But ukisema glory to Jesus unasikianga ijaingia yote kwa roho yako, unasikia umeidivert.
Yeah.
So glory to Jesus inakuanga the easiest way kujipata you don't receive anything.
Yeah.
Because ka pride kanakujanga hapo.
Yeah.
Unapitanga pahali unaambiwa, "Oh my God, umeimba, mimi nilikuwa nasikia vitu zangu." So ukizireceive sana itakuchanganya.
Unaweza pata umeanza kupata sasa the man of the moment.
Unaanza kufura tu huko ndani tu. Yes.
Okay.
Yeah.
Now, let's also talk about now some of the questions ambazo Hey, na zimetumwa tu, tutazisoma tu zote. Now let's focus on, umejua uko na kipawa cha kumwimbia Mungu, but also you also have a part to play. Kama vile ambavyo mmoja wetu akauliza hapa, how do you work on your voice to make sure kwamba when you go to studio
Unaimba vizuri.
How do you do that?
The best voice.
Yes, Jeff is laughing because he does that a lot.
The best voice inakujanga because of you singing. The best voice itakayo juu ati juu Mungu amekupenda tu hivyo. No, inakujanga because of you working on it or you singing. For example, if you're in the praise team and unakuanga tu pale una lead or you're backing. In fact, nasemanga the best place to do practice is when you're backing. Si kushindilia hapo na mic wewe ndio unataka kuonekana. Backing. Because backing, because mtu akilead hallelujah, yeye ananyamaza. Nyinyi ndio mna backing. Hallelujah. Nyinyi ndio mnasukumanga. So anytime utapatiwa sasa mic, watu wata notice, oh, this guy is so ana sauti nzuri. So the more you serve, the more your voice becomes better.
Yes.
Yes.
But many times you want to lead.
Ehe. Hapo ndio naambia watu msipigania hapo mbele. Acha we baki nyuma tu. You just don't struggle. But when you ukienda kwa studio uta notice you have a good voice. A good voice.
So just serve in humility.
Just serve. Yes.
And how will you know ya kwamba now this is the season?
The season, I think wewe ule amepatiwa that song, yeye ndiye anajuanga. Unasikianga kuna burning, burning, something that is burning in you. You want to speak out. Mi nasemanga every minister, music minister is a minister. Is like a pastor. The way mchungaji ana prepare na anasoma neno na ana study akikuja kuhubiri, that's the way tunakuanga. Tunakuwa tunasoma neno, tuna study neno, then unakuja before hata service ianze tunakuwa tukijua ni verse gani nitaanza nayo. You know, you are a minister. And nasemanga any person ukimwambia simame hapo, mwambie hubiri saizi. The only thing that you can speak, that is a song, if you are a minister of the music. Ikiwa unasikia tu kuencourage watu, encourage someone but in the word of God. Kuna song niliimba, ni juu yako Bwana naishi. Ni juu yako Bwana. You know, it's a testimony. When I was in form 2, nilikuwa nimeanza kuchizi.
Kuchizi like?
Unajua kuchizi ni nini?
Kutupa mbao?
Yes. Ilikuwa imeanza kuhappen hivyo.
A medical condition or what? Ama Mavitu cause.
It was not a medical. Ilikuwa let me nikimbize haraka.
Uzia.
My brother who was born again, mi sikuwa nimeokoka juu nilikuwa kijana mdogo. Got a vision, Mungu akamwambia, ambia huyu kijana ile kinyozi huwa anaenda in that estate.
Kijana is you now?
Yeah, in that estate asiende asinyolewe kwa hiyo mzee. Kuna mzee alikuwa hapo.
Ai.
So mimi nikaenda, akaniambia na nikaenda. I didn't care, mimi nikashindwa, yani God, yani Mungu wako anakuja kukuambia mimi mambo ya kunyolewa kwangu.
Mashini, anauliza mashini nini?
No, Inakaa tu it makes sense. But nikiwa class on form 2 nilikuwa nasikia ni kama upepo na makelele zinaingia kwa kichwa yangu. So nilikuwa na scream kwa class.
What?
Until mwalimu ananitoa nje na scream tu huko nje.
Guy.
Yeah.
Na si mashada?
No. Haikuwa anything, sikuwa na malaria. Sikuwa na anything. To prove that, after one week, kwa sababu ilikuwa inaenda progressively, every day inaenda inakuwa too much until karibu nifukuzwe shule.
Ai.
Yes. Nikaambia mom, hey mom, kwa sababu nilikuwa naona vile anaomba. Mimi I think siko poa. Kwa sababu hiyo kitu iki happen, saa zingine anajisahau. Mama akasema hapana, mtoto wangu hawezi kuwa wazimu hapa na ndio nashinda nikiomba. Akaita my brother, it was on Sunday morning, akaita my brother.
The one that God spoke.
Yes. Akamwambia huyu kijana hayuko poa. Vile namwangalia, huyu kijana hayuko poa. My brother, the first question aliniambia, ulienda ile kinyozi nilikukanya? Nikamwambia nilienda. Aambia usikiangi lakini takuombea.
Aiya.
They prayed on me kwa sababu nakumbuka walikiniekelea, walinipiga magoti my brother. Nikaombea, wameniekelea mikono kwa kichwa. And I felt those things ni kama vitu zinapiga kelele zikitoka.
What? Aiya.
That's how I knew hiyo ni deliverance. And kutoka hapo ugonjwa ikaisha kabisa. So nikiwa when I writing the song, I remembered that story. Nikasema I think I need to write a song concerning that.
Oh my.
So because already nilikuwa nimegrow in the word of God na kuunderstand about music, singeimba wimbo niseme karibu siku moja nikuwe wazimu.
He?
Unasikia?
Wazimu nililia. Why?
Nililia. No, that now inakanga, that is not worship.
Why? Yeah.
So I looked at my testimony in the word of God.
Oh my God.
Psalms 91. I saw my testimony on that. And nasema, I will, even though the arrows of the day fly by day, I protect you from the pestilence of the arrows that fly by day. No, nikaona those arrows. So instead of kusema hizo maneno, nikasema neno.
Ai, ukasema neno. Ah.
So ukisema neno, ina cover that story. And inaenda kwa watu ikiwa the word of God.
Oh my God.
Yes.
So kama vitu vingeendelea vile vilikuwa, probably hatungekuwa na Frank ambaye tunamuona hapa leo.
Yeah. That's why nasema ni juu yako Bwana naishi.
Enyewe ni juu. How is the chorus of that song?
Pokea sifa zote na utukufu, heshima na uweza ni zako Bwana, haulinganishwi na chochote, fadhili zako za milele ni juu yako Bwana ninaishi. So nikiimba hiyo worship, watu wajui naimba testimony yangu, but I'm singing my testimony, but I'm worshiping.
Yeah. Oh my God. Kwa kile ambacho Mungu alikupitishia na akakutoa.
Yes. Yes. Si lazima niambie watu the details, because the more you talk about details, the more you una embrace the work of that other person that he did.
Yeah. Na kumuonesha vile ambavyo ni bazueti.
Yeah, huyu jamaa karibu animalize. No, angeweza.
Yeah.
I sing God aliniokoa.
Oh, hallelujah.
Siimbi about alikaribu animalize, karibu animeze, karibu no.
Yes. You sing the victory part of it.
I sing the victory part because I'm standing in the victorious place.
Hallelujah to the Lamb of God. Amazing.
Yes.
Now, because I know we have less than 5 minutes, although tutakuwa nawe mpaka tukifanya birthdays.
Yeah.
Unajua kuna mtu ambaye of course ulitaja kwamba kitu cha kwanza ambacho kilikusumbua zaidi ni kuhisi aibu kusimama mbele ya watu, lacking courage, some of the challenges now.
Yeah. Yeah.
Na pia labda now, what other challenge have you ever encountered? Kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza fikiria kwamba you went to studio, you sang and boof, Frank, and there you are.
Yeah. Yeah.
Na kuna watu ambao wakiimba tu kidogo and then challenges come their way, they are like, "Oh God, you have confirmed that you did not call me for this.
Yeah. Call me.
Nimeenda pande ingine." Did you ever encounter some of these challenges?
Yeah, challenges kwa ministry ni nyingi sana.
Yeah.
In terms of finances. Unasikia una wimbo, unataka kufanya video, lakini pesa hakuna. And no one can buy your, hakuna mtu anaweza kujitolea kama hajaona nini unafanya. So you have to sing ndio watu wajue this guy is a minister, ndio wakusupport. So I think that part of finances kwanza sana sana ndio inatusumbuanga sana. Because we want to do something excellent for God, but even the cost inakuanga juu. Yeah.
Okay.
So I think that's the challenge first of all.
The very main.
Basic challenge kwa waimbaji, finances.
Yeah. Okay.
Because we can do even great things, lakini unakuanga umekwama tu because of finances.
Yeah.
But God is faithful. Mimi nasemanga you start where you are. And I have seen people that have small videos za kawaida, but they go high.
Yeah. Yes.
So it's usijilimit because I don't have a good video, just and a good recordings, audio, just sing.
Okay.
Hapo Mungu anakushoot, utashtuka.
Amazing.
Yes.
Now we are supposed to wind up, but we can't do that before we ask you about your latest song.
Yeah. I have a latest song. And this song came kwa sababu nikienda place mingi watu wananiambia, "Oh, tumekutafuta, tumepiga simu Tanzania, tujakupata," because people think I'm a Tanzanian.
Oh, okay.
Nikienda pale wanasema, "Ah, man of God."
Probably because of the Swahili.
Yeah, I think because of Swahili.
Yeah.
Nimelelewa Nakuru County. So hiyo metropolitan, yeah, Naivasha.
Ko, wapi? Okay.
So hiyo metropolitan tribe zote tumenini.
Yeah.
So Kiswahili kwangu I think ilikuwa poa. So I decided to do a Kikuyu worship song. Yeah. Inasema Owe Wiki.
Owe Wiki.
And the idea behind it, I'm trying to pass a message to our people.
Yes, please.
Nikiwaambia, kuna pahali right now there is another trend in Mount Kenya.
It's like we are, ni kama watu wanafika pahali ni kama wanasikia ni kama wanachoka na church. They want now to do a sacrificial, kutoa mbuzi na those things.
Tuchinje, tufanye, yes.
Yeah, replacing the God in a tuna, yani, I think mnajua vile nasema. People are moving from another place. Now my message is to bring them back, kuambia that God has really blessed us. Hatutaki ni kumwacha. Yeah.
How does it go, the chorus?
The favorite part.
Yes.
Wacha niimbe hii.
Very aloud.
Nimesema ndũngĩringithanio na ngai cia mĩhĩrĩga na magongona marĩa matarĩ muoyo, no wĩtu wĩ wa ma na ũrĩ muoyo, mũrũ wa Ngai tũra ũthamakaga.
Oh my God.
Twagũtĩĩa ũwĩ wiki Ngai, nĩ wega waku na ũtugi waku ũtacenjagia mĩndĩ ona mĩndĩ, nĩ ma wĩ wiki mũtheru wa theru.
Hallelujah.
Amen.
So kuonesha, hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Yule muumba wa mbingu na nchi, yule yule ndiye amebaki. Hawa wengine ambao tunaambiliwa, hakuna.
The sacrifices of the dead.
Yes.
The only person that is alive and deserve a worship is Jesus, the Son of the living God.
Hallelujah. Yes.
Yes.
Haya mambo mengine ni ya kututoa katika nafasi ambayo Mungu ametuweka, and that of course we'll be losing it big time in terms of our destiny. So people should come back to God.
Let us go back
and worship him in truth and spirit, and he's going to do amazing things in our nation.
Amen,
For someone who may want maybe to know how to get your songs or maybe even to talk to you on your social media platforms, how does that go?
Okay, the easiest ways siku hizi ni YouTube, my YouTube channel is Frank Mtakatifu TV.
Frank Mtakatifu TV.
Yeah, ukiandika tu anything hapo ninakuwa na notification first. At Frank Mtakatifu Twitter, Frank Mtakatifu Facebook and Instagram Frank Mtakatifu.
Okay.
Ukiweza kunisupport, I will ask for support. Enda tu hapo, click on my YouTube channel, just comment, say something, share. Ukishare, it's not for my own good, but you're spreading the word of God. It's like ni kuchukua mahubiri ya mtu, una share, the word of God goes faster and faster and faster.
That is true. Yes.
Yeah.
That's very amazing. Now, maybe I want to just read two messages and then from there you'll be telling us kama kuna wimbo mwingine ambao labda you're going to release very soon. Praise God, mtumishi wa Mungu, your songs bless me sana. Thank you.
Amen.
Anasema anaitwa Alice, and then kuna mwingine hapa utakuwa tunamwangalia baadaye kwa sababu ni birthday. Good morning, praise God, Kamiti sir. I'm glad for what the man of God is sharing. Glory to God. Now I'm also having the ministry of music in me by the grace of God, but I don't, unasema kwamba about a mentor, okay, but now I'm Wawira kutoka kule Embu, ujumbe nimeupata. Great. You've mentioned that Ask Frank what's his take to who was an addict. Oh, ati mtu ambaye alikuwa anatumia bangi and then ameokoka na lakini bado anapata kuna kitu kanika kanamuita kasauti. How does someone overcome that? Maybe in half a minute.
Naweza sema you don't have a problem because Jesus already amekuokoa.
Yes.
Your problem is just a habit. Ni kuzoea. Ni kitu ulikuwa umezoea.
Yes.
And in time itatoka. Just read the word of God.
Amen.
The Bible says the word of God, we have the mind of God. The more you read the word of God, the more you start to have the mind of God.
Yes.
The more you start to change, even you start to forget the things of the world. Unaanza kupata mawazo mazuri.
Yes.
So that's the only thing I can tell you.
Amen.
There is no other key of telling you to fanya hivi, stop doing this. Just read the word of God. Pray, pray about it. Itaenda tu ikiisha. That's just a habit. Ni kama habit ulikuwa umezoea kucheza ball. After kuchezi ball unasikianga ni kama miguu inakuuma. So Itaisha in time.
That is it. Oh, that is true.
Yes.
You're such a blessing, Woi. I'll take a step. I will not live in this fear anymore. Oh my God, powerful testimony. The word of God is all in all. Thank you so much. And do you do collabos?
Zimekuwa nimepanga mingi lakini hazijai happen.
Reason being what?
I don't know.
I think sijui ni nini. Wacha nisi, lakini zitakuja tu.
Zitakuja tu.
Zitakuja tu. And I want to answer a question about mentorship.
Okay. Yes, mentorship.
Mentorship, let me help people.
Okay.
Kwa sababu watu wengi wanapenda, "I want you to be my mentor." But even me, I have mentors, but I don't talk to them. You have many mentors. Right now I have many mentors. But the best thing is to this. Si lazima upigie huyu mtu ati akuwe mentor wako. No. The best way to learn how that person is ni ku identify that person and you listen the way he does things. That's the fastest thing you can do to yourself. For me, nilikuwa Paul Mwai. I will listen to his songs. Nasikia nini anaandika, Sarah K. Nasikiza ni nini, how he does things. On Facebook namfollow. Kuna vitu wao haongeangi. That's why ako in the ministry for 30 years na bado anaendelea. So kama haposti hivi aongei ujinga, na mimi sitaongea ujinga.
Hawezi weka ujinga. That is true.
So that's how you follow a mentor if you're far. Because tukisema tukutane, itakuwa kazi mzito.
It may not be possible. That is true.
So you can follow me even when you're in US, where, but listen to the songs.
Wow.
If you want to be even better than me, listen to my songs and sharpen and do better than me.
Yeah.
Yes.
Amazing.
Yeah.
So thank you so much, man of God. We really appreciate your coming here.
Amen.
We don't take it like, it's something small.
Amen. Thank you. Amen.
Tunajua kwamba in your busy schedule, God had planned na akajua kwa hiyo schedule yote hapa utakuwa.
Yeah. Yeah.
Otherwise, we are so much happy, we are so much blessed. Continue serving him kwa sababu tunajua kwamba hii si kazi ya bure.
Amen. Amen.
It is something that is directly connected to our destinies.
Amen.
Unajua our destiny is more important than anything else.
Yes.